Wazungu hawa walikuwa wanajua roho ndiyo uhai na uhai ndiyo roho.
Mwaka 1990 Profesa Arthur J. Alson, huyu ni daktari bingwa wa parapsychologist, ni daktari bingwa wa mambo ya kisaikolojia kuhusu mwili wa mwanadamu, roho ya mwanadamu, mwili wa mwanadamu na nafsi ya mwanadamu. Alikuwa anafanya utafiti juu ya usingizi na kifo. Vitu hivi vinatokeaje ndani ya mwili wa mwanadamu, na vitu hivi vinakaa wapi ndani ya mwili wa mwanadamu? Akaja akagundua ili mtu alale usingizi, kuna kitu mule ndani ya mwili wa mwanadamu kinachomolewa, kinaondolewa, kinaenda kuwekwa pembeni huko, ndio mwanadamu analala. Na ili aamke ni lazima kile kitu kichukuliwe kule kilikowekwa, kirudishwe tena mule ndani ya mwili, ndipo unapoweza kuamka. Na kisiporejeshwa, ndiyo inakuwa umekufa moja kwa moja ukiwa usingizini. Lakini hicho kitu chenyewe hicho, mpaka dakika hii ya sasa tunapozungumza maneno haya, hawajakijua ni kitu gani na kinatolewaje mule ndani ya mwili, na huko kinakopelekwa kwenda kuwekwa ni wapi, na kinarudishwaje ndani ya mwili. Mpaka dakika hii ya sasa hivi hawajajua. Katika kongamano la wanasayansi lililofanyika nchini Misri mwaka 1990, Profesa Arthur J. Alson alialikwa, akapata nafasi ya kuzungumza, akaona ni muda muwafaka niiambie dunia juu ya ugunduzi niliyogundua juu ya usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu. Akasimama akaeleza ya kwamba ili mtu apate kulala ndani ya mwili kuna kitu kinatolewa kinawekwa kando huko, na ili aamke ni lazima kichukuliwe kirudishwe tena ndani ya mwili, ndipo atakapoamka, na kisiporejeshwa ndiyo anakuwa amekufa moja kwa moja. Wanawazuoni wa Kiislamu walikuwepo katika kongamano lile, wakanyosha kidole wakamwambia, jambo lako hili unalolieleza kuhusu usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu, katika ugunduzi wako tayari sisi Waislamu jambo hili tunalijua tokea karne ya 7. Akashtuka. Kitabu chetu kimetueleza jinsi usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu katika sura ya 39, Surat Zumar aya 42. Wakamletea Qur'ani katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza, wakamsomea kwanza ile matini ya lugha ya Kiarabu, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi nafsi wala Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Sadaqa Allahu al-azim.
Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayezizuia roho za watu wakati wa kufa kwao, zile anazitakabadhi zile roho, hazirudi tena. Hapo ndipo inapokuwa kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, ndio inakuwa nafsi imeonja mauti hapo, roho zile hazirudishwi. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile roho za watu ambao wapo kwenye usingizi wamelala, kama tulivyokuwa sisi tulilazwa, tulikuwa katika usingizi. Tulipokuwa katika usingizi, roho zetu pia Mwenyezi Mungu alizitakabadhi, alizizuia. Usingizi uwe ni ibra ya kutukumbusha sisi juu ya kufishwa kwetu, kuondoshwa kwetu katika mgongo wa ardhi na kupelekwa sasa ndani ya tumbo la ardhi. Usingizi, mutakufa nyinyi kama mnavyolala na mtafufuliwa nyinyi kama mnavyoamshwa kutoka usingizini. Fayumsiku allati qada alaiha almauta, anazizuia moja kwa moja roho za watu ambao wapo kwenye usingizi lakini wamehukumiwa kufa, zile hazirudishwi. Wayursilu lukhra ila ajalin musamma, anazirudisha roho za watu ambao bado wakati wa kufa kwao lakini wapo usingizini, zile zinarudishwa ili wapate kuufikia muda wao wa kufa, wapate kufa. Tulikuwa kwenye mauti madogo, alizizuia roho zetu, ameturejeshea tena ili tupate kuufikia ule muda wetu uliopangwa wa kufa, ili tuweze kufa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna, bila shaka katika haya kuna mazingatio makubwa kwa watu wenye kutafakari. Akaisoma tafsiri ya Qur'ani katika lugha ya Kiingereza. Profesa Arthur J. Hudson alipomaliza kuisoma akainama chini, ukiona ile kaseti yake, akainuka akauliza, huyu Muhammadi alikuwa ni daktari bingwa wa mambo ya kisaikolojia kuhusu mwili wa mwanadamu, uhai wa mwanadamu, roho ya mwanadamu, kiwiliwili mwanadamu. Akaambiwa huyu ni Mwarabu tu wa jangwani huko, Mwenyezi Mungu amemletea risala hii. Profesa Arthur J. Hudson akasema lazima kihiki kitakuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Karne ya 7 akaweza kujua habari hii, jinsi usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akauliza Muhammad baba yake jina lake nani? Akaambiwa Abdullah bin Abdul Muttalib. Akasema na mimi jina langu kuanzia sasa hivi ni Abdullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akasema naona raha mimi ndiwe niwe baba, Muhammad awe mtoto. Angalia watu waliokuwa na akili wanajinasibisha na vitu vilivyokuwa vizuri vizuri, vitukufu vitukufu. Leo vijana wetu tunaona wanajiita majina ya wachezaji wa mpira wa Ulaya, na akatafuta jezi la mchezaji huyo akavaa. Nilikwenda sehemu moja nikamkuta binti wa Kiislamu Anaitwa J-Lo, Jennifer Lopez, binti wa Kimarekani.
Ni watoto hapo mtachapo.
Jennifer Lopez anasema yeye anaona raha aingiliwe hadharani na mwanamume na televisheni imrushe wamuone dunia mzima. Lakini leo binti wa Kiislamu hataki kujinasibisha na Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaona raha yeye sifa kujinasibisha na binti wa Kimarekani mwenye sifa kama hiyo. Wapo mabinti wa Kimarekani wenye sifa mzuri kama Amina, huyu ameslimu, na huwezi ukaona mikono yake, huwezi ukaona unyayo wake. Amina ni Mmarekani huyo. Baada ya kuiona haki, mahakama ikaamuru ya kwamba anyang'anywe watoto wote na ndoa ivunjwe, na wazazi wake wakamkataa. Lakini baba yake na mama yake walikuja wakaslimu, watoto wake wote wakaja wakaslimu, na mumewe akaja akaslimu, na akafa hali ya kuwa ni shahidi. Amehudhuria ibada ya hija katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Kaaba. Amina, Mwenyezi Mungu amuie radhi. Sasa hapa ndipo walipokuja kujua ya kwamba roho ni kitu kingine na uhai ni kitu kingine. Wamekuja kujua mwaka 1990. Sasa udongo wa sulala ukiingizwa uhai ndani yake unakaa, kwa sababu anatakiwa apuliziwe roho, na roho moja katika sifa zake inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Udongo wa sulala ulichokitengeneza unaweza ukakibomoa, ukakisambaratisha kabisa. Utakapotaka kukirudisha tena katika jimbile la mwanzo, udongo wa sulala unakubali. Mwenyezi Mungu anataka mwanadamu akishamtengeneza na udongo wa sulala, alafu akamgawia kipande cha uhai wa ulimwengu huu wa dunia hii, akikimaliza kile kipande cha uhai cha ulimwengu huu wa dunia hii, hapo ndipo thumma amatau fa akbara, anapofishwa akarudishwa sasa katika ardhi. Thumma idha shaa anshara, anataka amtoe tena katika ardhi. Udongo wa sulala unakubali, ufundi upo ndani ya kile kitu katika ule udongo kinachoitwa sulala. Na hata kuumbwa kwake mwanadamu katika tumbo la mama yake, yale manii nayo pia ni udongo. Bado uumbwaji wa udongo pale unaendelea. Manii yanatengenezwa kutokana na chakula unachokula. Falyanzur linsanu ila taamihi, hebu mwanadamu akiangalia chakula chake kina nini ndani yake, kina ibra ndani yake, kina mazingatio katika kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake, na katika kuja kwake katika mgongo wa ardhi, na katika kuondoshwa kwake katika mgongo wa ardhi, na katika kufufuliwa kwake. Kile Chakula anachokula mwanadamu kinapandwa katika ardhi. Chakula kinafyonza vitu vya kutoka chini ya ardhi, protini zinafyonzwa kutoka huko chini ya ardhi, ndiko alikotolewa baba yetu Adam. Chakula kinafyonzwa carbohydrate, wanga. Chakula kinafyonza madini ya aina mbalimbali, kinafyonza mimea, vitamini za aina mbalimbali. Chakula kinafyonza fats, mafuta, kinafyonza sukari, kinafyonza chumvi. Vitu vyote hivi ndivyo vinavyokuja kuujenga mwili wa mwanadamu anapokuja kula vile vitu, katika ule mchakato unaokuja kufanyika ndani ya mwili wa mwanadamu, katika ile digestive system, katika kuchakatwa kile chakula, ndiyo inapatikana protini. Ile protini ndiyo inakwenda kutengenezwa manii. Yale manii ndiyo yanapokuja kumwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke, mwili wa mwanadamu huota pale kama unavyoota mmea wa chakula chake katika ardhi. Ukishaota ule mwili pale ndani ya tumbo la mwanamke, ukiingizwa uhai, alafu ikijwa ikipuliziwa roho, ndiyo upatikana uhai. Mwanadamu huzaliwa akaja katika mgongo wa ardhi. Thumma sabila yasara, anapitishwa katika njia iliyokuwa nyembamba, akaletwa katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo pale napo pia kilichotumika katika kumuumbia mwanadamu katika tumbo la mama yake ni udongo. Baada ya uumbaji wa udongo unaendelea, usije ukasema ni baba yetu Adamu tu peke yake. Hapa mwanadamu ameumbwa kwa udongo kwa sampuli nyingine. Manii ni udongo. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliuhamisha udongo kutoka katika mgongo wa ardhi? Malaika walipouchukua ule udongo wa sulala ulitiwa katika chombo maalum, kisha malaika wakakibeba kile chombo wakakipeleka walikokipeleka. Udongo ulipelekwa kwenye ulimwengu mwingine usiokuwa huu. Udongo unahamishwa. Kwa nini asimtengenezee hapa hapa kwenye mgongo wa ardhi? Ule udongo unapatikana hapa kwenye mgongo wa ardhi, na yeye anatakiwa aishi hapa kwenye mgongo wa ardhi. Udongo wapatikana hapa wa sulala, na yeye anatakiwa aishi hapa katika mgongo wa ardhi. Kwa nini asimtengenezee hapa hapa? Hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anamuonyesha mwanadamu ule udongo ulivyohamishwa, alikuwa anaonyesha mwanadamu ajitambue, ajijue, ajifahamu ya kwamba yeye ni kiumbe wa hijra, wa kuhamishwa hamishwa, na kuhamishwa kwenyewe ni kuhamishwa kwa lazima, voluntary hijra, ni kuhamishwa kwa lazima. Akipenda atahamishwa, asipopenda atahamishwa, akitaka atahamishwa, asipotaka atahamishwa. Yeye ni kiumbe wa kuhamishwa hamishwa. Dongo lilihamishwa likapelekwa kwenye ulimwengu mwingine. Walipofikisha kile chombo kikiwa na udongo ndani yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika, kiwekeni hapo iko chombo. Wakakiweka. Kisha akawaambia utieni maji wa udongo. Wakautia maji ule udongo. Basi palipita muda pale, haikuwa tu wakati ule ule ndio akamfinanga, la, palipita muda.
Akaja akatengenezwa, akafinangwa katika jimbile hili tulilokuwa nalo. Alikuwa yeye hana tofauti yoyote na sanamu la udongo. Sanamu lile la udongo lilikuwa haliwezi kuona, haliwezi kusikia, haliwezi kunusa, haliwezi kutoa sauti kwa koo lake, halikuweza kuinuka na kukaa kama tulivyokaa, halikuweza kusimama, halikuweza kugeuka nyuma wala mbele wala kushoto wala kulia. Harakati zote za mwili wa mwanadamu hazikuwepo ndani ya lile dongo, hazikuwepo ndani ya lile dongo. Malaika wakaambiwa walibebe lile dongo, wakaliegemeze katika mlango wa pepo. Dongo likabebwa likaenda kuegemezwa hapo, halikuweza kwenda lenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhyi, yeye ni al-muhyi, mwenye kuyuhisha, akaingiza uhai ndani ya lile dongo. Alipoingiza uhai ndani ya lile dongo, dongo likaja likapuliziwa roho, roho ambayo yatokana na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake na hikma yake. Mmoja katika maswali matatu aliyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wanawazuoni wa Kibani Israili, Mtume aliulizwa roho ni nini? Mwenyezi Mungu akajibu katika sura ya 17 Bani Israila aya 85, wayasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wanakuuliza habari ya roho, waambie roho ni jambo linalohusika na Mola wangu tu peke yake, na hamkupewa nyinyi katika ilmu isipokuwa ni kidogo tu. Toka yamesemwa maneno haya mpaka leo ni miaka 1400, ni karne 15 zimetimia. Mwanadamu hajavunja hoja ya Qur'ani, pamoja na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia anayojivunia nayo, hajaweza kujua roho ni nini, ikoje, yaingizwaje ndani ya mwili, inakaaje, inatolewaje, na hajaweza kuzuia isitoke. Na Qur'ani imemwambia hautoweza, kwa sababu ilmu yako ni ndogo. Mtu aliyevunja rekodi ya dunia kutibiwa sana ni Mfalme Akihito wa Japani. Huyu bwana ndo amevunja rekodi ya dunia. Alipokuwa hospitali anaumwa, kulikuwa na majopo ya madaktari bingwa wa kila kiungo kimoja katika viungo vya mwili wa mwanadamu. Daktari wake alikuwepo, tena sio mmoja. Kila kiungo kimoja kilikuwa na majopo ya madaktari. Pili, mwili wake uliunganishwa na mitambo maalum. Kitu chochote kinachotokea ndani ya mwili wake katika viungo vya ndani na nje, hata kidole tu msuli ukajikunja tu, alamu inalia ndwe, au mshipa tu wa kichwa ukikaa wakati mwingine, alamu inalia na inaonyeshwa kwenye skrini kubwa liko pale kwamba hiki hapa ndicho kinachomuuma. Anatibiwa, anapona, analala. Lakini ulipokuja wakati wa mauti wa kifo, alam haikulia, ile mashine haikulia, ikasema madaktari bingwa njoni, mfalme anakufa, anatolewa roho sasa. Hakukuwa na kitu kama hicho. Walipokuja wakamkuta amekufa. Mwenyezi Mungu ameshatuma jeshi lake, amekuja kuchukua chake, na nyinyi amekuachieni chenu.
Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, kokote mtakakopokuwa, hata muwe ndani ya ngome iliyokuwa madhubuti namna gani, tutafika huko kuja kuchukua haki yetu, tutakuja, hamtoweza kutuzuia. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Yule ni nani? Mimi na wewe na yule ni kipande tu cha ardhi kilichokuja kuchukuliwa katika ardhi, na sasa hivi kipande hiki cha ardhi kinakaa juu ya mgongo wa ardhi, kinalala juu ya mgongo wa ardhi, kinatembea juu ya mgongo wa ardhi, na itafika mahali kipande hiki cha ardhi, thumma amatahu fa akbara, tutakifisha, tutakirudisha tena katika ardhi, na ardhi haipungui. Kile kiasi kilichochukuliwa cha udongo akaumbiwa mwanadamu, ndiyo kiasi kile kile kinachorudishwa. Mpaka dakika hii ya sasa hivi mwanadamu pamoja na sayansi yake na maendeleo yake makubwa anayojivunia nayo ya sayansi na teknolojia, hajaweza kujua roho ni nini, ikoje, yaingizwaje, yakaaje, yatolewaje. Na Qurani imemwambia hautaweza, ilmu uliyokuwa nayo ni ndogo. Dongo ndo likaweza likatembea, likaona, likasikia, likaweza kunusa, likaweza kugeuka nyuma, kulia, kushoto, harakati zote zikapatikana ndani ya lile dongo. Watu wa kemia, wanasayansi wamekubali ilivyosema Qurani ya kwamba mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, wamekubali. Ushahidi wa kwanza ni kupatikana katika mwili wa mwanadamu chembe chembe za kiardhi. Ndani ya mwili wa mwanadamu zimeonekana chembe chembe za kiardhi zipatazo 27 ya kukuonyesha ya kwamba yeye ni kipande cha ardhi. Katika mwili wa mwanadamu kuna oxygen, kuna carbon, kuna hydrogen, kuna nitrogen, kuna calcium, kuna phosphorus, kuna potassium, kuna sulfur, kuna chlorine, kuna magnesium, kuna silicon, kuna iron, kuna copper, kuna zinc na kadhalika na kadhalika. Hizi ni elementi za kiardhi, na katika mwili wa mwanadamu ukipelekwa maabara ukapimwa elementi zote hizo za kutwa ndani ya mwili wa mwanadamu kukuonyesha yeye ni nani. Yeye ni kipande tu cha udongo, ni kipande tu cha ardhi, sio kitu kingine. Kipande hiki kilichukuliwa katika ardhi na kinaishi juu ya ardhi na kinatembea juu ya ardhi, na itafika mahali ni lazima itatakiwa kipande hiki kirudishwe tena kule kule kilichochukuliwa, kulikochukuliwa. Thumma amatahu fa akbara, kitafishwa kitarudishwa tena katika ardhi. Thumma idha shaa anshara, kisha akipenda atakitoa tena. Katika mwili wa mwanadamu 80% ya mwili wa mwanadamu ni maji. Maji yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza maji, itakuwa kama lita 20 za maji. Lita 20 za maji ni kama dumu moja la maji. Dumu moja la maji lauzwa shilingi ngapi?
Katika mwili wa mwanadamu kuna mafuta. Mafuta yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza sabuni, unapatikana mche mmoja wa sabuni shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya chokaa. Chokaa iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza rangi, inapatikana rangi kama mchavya mmoja tu wa burashi, itakuwa imekwisha. Rangi kama hiyo utauziwa shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya mkaa. Mkaa uliopo ndani ya mwili wa mwanadamu ukikusanywa ukapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza penseli, inapatikana penseli moja shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya chuma. Chuma iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza misumari, unapatikana msumari mmoja mdogo shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya fosfeti. Fosfeti iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza vibiriti, tunapata njiti 120 sawa sawa na vibiriti vitatu. Kile kibiriti kimoja kile nimerejerejea sana kukihesabu, kina njiti 40. Shilingi ngapi? Huyo ndiye mwanadamu. Vitu vyote vyauzwa dukani. Akipewa mtu shilingi 5,000 fedha halali ya Kitanzania, ananunua na chenji inarudi. Na ndiyo maana mwanadamu alipokuwa katika steji ya dongo, Mwenyezi Mungu aliwazuia malaika msilisujudie ile dongo. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqau lahu sajidina. Subirini kwanza dongo nilitengeneze sawa sawa, alafu kisha nilipulizie roho. Hapo ndipo fakau lahu sajidina, ndipo muanguke na kulisujudia. Amri ya kusujudiwa mwanadamu na malaika ilikuja baada ya mwili kupuliziwa roho. Kumbe kilichokuwa na thamani ndani ya mwili sio mwili, ni roho. Na ndiyo maana ikishatolewa ile roho hawakutaki tena kukaa na wewe. Hata kama mtu atakuwa ni baba yake mzazi, ni mama yake mzazi, ni mkewe, ni mtoto wake, hataki tena kukaa naye huyo, hawataki tena kukaa na wewe. Wataketi kama tulivyoketi saa ngapi? Kipande hiki cha udongo tukirudishe tena katika udongo. Kwa nini hawataki kukaa na wewe? Kilichokuwa na thamani ndani ya mwili wako kimeshatolewa, hakipo tena. Kilichobakia hakina thamani, kinachukuliwa, kinakwenda kufukuliwa shimo, kinatumbukizwa huko, kinafukiwa. Mwanadamu, hususan ndugu yangu Muislamu, ikiwa tunasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu ambao unaitwa Hijiria, kutokana na tukio la Mtume sala salama kuhama kutoka Makka kuhamia Madina na masahaba wake radhiallahu anhum mwaka wa 622 hijra ya Mtume. Kwa wakati wetu huu, falsafa yake inatukumbusha sisi juu ya hijra yetu ya lazima ya kuhamishwa kwa lazima katika mgongo wa ardhi na kupelekwa sasa katika tumbo la ardhi. Na mtu akatae kwamba mimi sitohama. Ipo siku utakapoitwa na atakayekuita hautopata nafasi ya kugeuka hata kumpa mgongo, itakuwa tayari umeshachukuliwa na kupelekwa sasa katika maisha ya barzakh. Tembelea makaburi ya mtaani kwako, sampuli zote za watu waliokuwepo huku na kule wapo, na sampuli zote za watu waliokuwepo kule na huku wapo. Haikuwa kwenda kule kwa kutaka kwake mtu au kwa ajili ya ulofa ana pesa au kwa ajili ya ana nguvu, ni wakati ukishafika.
La mwisho, vijana wa Kiislamu muoe na mabinti wa Kiislamu waolewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikaribia hiyo zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Zinaa ni kitendo cha mwanamume kumtongoza mwanamke wakakutane kimwili bila ya kuoana, au mwanamke akamtongoza mwanamume wakakutane kimwili bila ya kuoana. Jambo hili ndio Qur'ani imeliita azina na ikasema ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Njia hii ni uchafu, alafu njia hii ni mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Wale akina Profesa Keith Moore wakafanya utafiti, mbona wanavyoingiliana waliokuwa ndani ya ndoa, wanavyojamiiana ndivyo vile vile wanavyoingiliana waliokuwa ndani ya zinaa. Mfumo ni mmoja tu. Wanavyojamiiana wazinifu ndivyo vile vile na wale waliokuwa ndani ya ndoa ndivyo wanavyojamiiana. Mfumo ni mmoja tu. Kwa nini hawa waliokuwa kwenye zinaa wamezuiliwa wasijamiiane kwanza mpaka waoane, na wale waliokuwa ndani ya ndoa? Uislamu unaihesabu ndoa ni nusu ya dini. Uislamu umemtukuza mwanadamu, umemuheshimu mwanadamu, umemwekea mwanadamu kitu kinachoitwa ndoa. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, hakika tumemtukuza mwanadamu kwa utukuzo uliokuwa mkubwa kabisa. Moja katika utukuzo aliyotukuzwa mwanadamu ni kuwekewa ndoa. Hayawani wengine hawakupewa jambo hilo, ng'ombe, mbuzi, kuku na kadhalika na kadhalika. Yule yule mama yake anakuja kuwa mkewe baadaye, wale wale dada zake wanakuja kuwa wake zake. Mwanadamu amewekewa ndoa na akawekewa na nasaba. Hayawani wengine hawakupewa jambo hilo. Mwanadamu leo akiwa yeye ni mzinifu, anazini ovyo ovyo, anakuwa yeye hana tofauti yote na hayawani, na tena yeye anakuwa ni chini kuliko hayawani. Sasa wakafanya tafiti, inakuwaje hawa wameruhusiwa wajamiiane waliokuwa kwenye ndoa, alafu ni ibada na wanapata thawabu, lakini wale waliokuwa kwenye zinaa inaambiwa kwamba ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Wakayatoa manii ya mwanamume wakayaingiza kwenye darubini, wakayapima, wakaja wakakuta ndani ya manii ya mwanamume ndani yake kuna vitu vikuu vinne. Kitu cha kwanza wakakuta kuna protini. Hii ni katika aina ya chakula, kwamba hata yale maji ya uzazi nayo pia yanatengenezwa kutokana na protini, kutokana na kile chakula ulichokula. Kitu cha pili wakakuta katika manii ya mwanamume kuna asidi. Asidi ni mfano wa tindikali, kitu chenye ladha ya ukali kama ndimu au limau, nayo ina kazi yake maalum. Kitu cha tatu Katika manii ya mwanamume wakakuta kuna chromosome, zile mbegu za kutunga mimba, na zile mbegu zinakuwa ziko mbea mbili, X na Y. Wanaume na wanawake wanakuwepo mule ndani. Qurani imewataja katika sura ya 53 aya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeyaumba maji ya uzazi ya mwanamume, ambaye ndani yake maji hayo, kuna mbea mbili humo, wanaume na wanawake. Walikuwa hawajui mtoto kuwa mwanamume au mwanamke. Jambo hili linafanyikaje? Ile jinsia ya mtoto inafanyikaje na wakati gani ndani ya tumbo la mwanamke? Qurani ilipoteremka ikasema idha tumna, ni wakati ule ule wa kutunga kwa ujauzito, kwa sababu mbegu zote za mwanamke ni X, yeye za kwake ni za aina moja tu, mbegu zake zote ni za kike tu. Mwanamume zake ni X na Y. X ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamke. Y ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamume. Anayefanya mtoto awe mwanamume au mwanamke katika tumbo la mwanamke ni mwanamume mwenyewe. Lakini ikiwa mwanamke analeta watoto wa kike watupu, mwanamume anachukia. Maanake kila kitu kibaya mwanamume anamsukumizia mwanamke, siyo yeye, ni wewe. Na pia tufute fikra kama hizo. Hakuna mtoto aliyekuwa na baraka kubwa kama mtoto wa kike kuliko wa kiume. Mtoto wa kiume akioa, akiondoka pale nyumbani ndio amekwishaondoka moja kwa moja, mtizamo wake kule kwa wakwe zake. Lakini mtoto wa kike ukiwa naye akiolewa, bado yupo nyumbani, akija anakuletea na mtoto mwingine, yule mumewe. Jumla unakuwa na watoto wangapi hapo? Wawili. Kuna kipindi nililazwa hospitali, nilikuwa naumwa. Jirani yangu huyu hapa ana watoto wanane wa kike wote, na wote wamepata nusra. Wale watoto wote wanane wakija kumwangalia baba yao siku nyingine hospitali, wanakuja na wanaume waume zao wote wanane. Jumla wanakuja watoto wangapi hapo? 16. Sio utajiri huo?
Mtume.
Wakifika pale wale watoto wa kike wanashughulika tu kupoza uji, ile misimba ile, wanambeba baba yao, wanampeleka bafuni, wanamuogesha, wanamrudisha pale. Hakuna mtoto mwenye baraka kubwa kama mtoto wa kike, na hakuna mtoto aliyekuwa na huruma kati ya mwanamume na mwanamke, mtoto wa kike na wa kiume, ni mtoto wa kike. Mimi naona nikirudi nyumbani, watoto wa kike wale wa kwangu, watoto wa kike wananiambia, baba, tunapakua sahani moja tunakula wote pamoja. Muda kidogo toka umeondoka kwenda kwenye tablighi tumekukosa. Wale watoto wa kiume wanachukua vyakula vyao wanakwenda kujifungia vyumbani mwao, hawana habari na wewe. Na wao utakuta wanawalaumu wenzi wao wale wa kike, nyinyi baba amerudi, hamna hata mapenzi ya kukaa hapa na baba tukaongea naye. Mtoto wa kike ana huruma. Pia mtoto wa kike anafanya maisha nyumbani yawe rahisi kuliko mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume hufanya maisha nyumbani yawe magumu. Ukitangulia kuzaa watoto wa kiume, kama baba na mama ni wenye kuondoka pale nyumbani kwenda kutafuta maisha, utasikia kwamba tutafute binti hapa akae. Anatafutwa binti wa kike, sio wa kiume, wa kike. Kwa hiyo hapa itabidi alipwe mshahara yule. Kwa hiyo maisha hapa yameshakuwa magumu sasa, yameongezeka. Lakini ukitangulia kupata watoto wa kike, namuona mke wangu sasa hivi ananiambia mimi sina haja ya msichana hapa, mabinti zangu wamekwisha kuwa, kazi za pale nyumbani wanafanya wenyewe, mimi binti wa nini? Mtoto wa kike hufanya nyumbani maisha yakawa rahisi, mchango wao unakuwa ni mkubwa sana kuliko mtoto wa kiume. Sasa wewe unawachukia watoto wa kike kwa nini? Sasa mule ndani ya mbegu za uzazi za mwanamume kuna X na Y, kuna wanaume na wanawake. Na katika mkupuo mmoja wa maji ya uzazi ya mwanamume anapomwaga zile chromosome, wale X na Y wanakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600. Wanasafiri, wanalifuatia yai la kike lililokuwa limetolewa kutoka katika ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Ni mbegu moja tu itakayowahi kulifikia lile yai la kike. Qur'ani imetumia neno dafiki, ya kwamba inakwenda kulitoboa lile yai na kuingia ndani yake, inakuwa ndiyo ujauzito wa siku ya kwanza. Ikishaingia mbegu moja, yai linatoa kemikali kuziambia zile mbegu zinazokuja, nyinyi mnaokuja, nyinyi musiingie, mwenzenu mmoja katika nyinyi amekwisha ingia. Mbegu zote zitakuja mpaka karibu na lile yai, litalizunguka lile yai kulia kwenda kushoto. Yai sasa linakuwa ndio mithili ya Alkaaba kule Maka. Wale X na Y, wanaume na wanawake, wanakuwa ndio mahujaji, na mbegu zote zinakuwa ni za rangi moja, ndiyo vazi la ihrami. Na mzunguko wa zile mbegu zitaanza kulizunguka yai pale ilipoingilia mbegu moja, inakuwa ndiyo pembe ya Alhajari al-Aswad. Zile chromosome X na Y watalizunguka yai kulia kwenda kushoto. Ibada ya tawafu inafanyika. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa Kiislamu. Haya yanasemwa na mtu ambaye sio Muislamu, ni Profesa Keith Moore, na ninamwombea dua kila siku mpaka sasa hivi hajaslimu, lakini yeye ndio mtetezi mkubwa wa Qur'ani duniani katika fani yake ile ya embryology, mambo ya utungaji wa mimba na viungo vya mwili wa mwanadamu. Huyu ndio mtetezi mkubwa wa Qur'ani, ndiye mtetezi mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye mtetezi mkubwa wa Uislamu. Mwaka 1999 kwa mara ya kwanza madaktari bingwa wa Ulaya na Amerika ndiyo wanakuja kujua ya kwamba mfupa ni nyama. Walikuwa hawajui kabla ya hapo kwamba mfupa ni kitu gani. Wamekuja kujua mwaka 1999 ndiyo wanakuja kujua mfupa ni nyama. Tunamaliza 1999 tunaingia mwaka 2000 mwezi wa Disemba ndio wanakuja kujua. Ikawa kelele, Ulaya ikatikisika, Amerika ikatikisika, dunia mzima ikatikisika.
Magazeti yote, matelevisheni yote, habari ndiyo hiyo. Tumeingia karne ya 21 na ugunduzi uliokuwa mkubwa, tumeweza kujua mfupa ni nyama. Profesa Katboa huyu ndiye alisimama katika televisheni ya Canada akaiambia dunia, nyinyi ndio mwajua leo Muhammad amekwisha sema karne ya 7 katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya 12 mpaka 14, amekwisha eleza kijana wa Kiarabu ya kwamba mfupa ni nyama. Jambo lenu hilo limekwisha julikana muda mrefu duniani. Qur'ani imekwisha eleza, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa. Nutfa ni yai la kike lililokomaa, lililorutubishwa na mbegu ya uzazi ya mwanamume, ndio kinapatikana kitu kinachoitwa nutfa. Alafu ile nutfa kidaktari, kisayansi, kibiolojia ndio wanaita zygote. Alafu ile nutfa inakuja inafanywa kuwa alaka, pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Alaka kidaktari, kisayansi, kibiolojia ndio wanaita blastocyte. Alafu ile alaka inakuja kufanywa kuwa ni mudhugha, pande la nyama. Alafu lile pande la nyama linakuja kufanywa kuwa ni idhama. Kwa hiyo mfupa ni nini? Mfupa ni nyama. Ilipotoka steji ya nyama, ile nyama kuwa nyama, steji iliyofuatia nyama imekwenda kufanywa kuwa ni mudhu, ni idhama, ni mifupa. Akawaonyesha Qurani hii hapa imeeleza kwamba mfupa ni nyama. Hapa dunia yote ikanyamaza kimya, maelfu ya watu wakaslimu ya kwamba Qurani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watukufu wa Islam, kitu cha tatu walichokiona katika maji ya uzazi ya mwanamume ndio wamekuja kuona ndani yake kuna chromosome, zile mbegu za kutungia mimba. Kitu cha nne wakaja wakaona ndani yake kuna virus, wadudu. Wadudu hawa sio wadudu wa ugonjwa, wadudu hawa wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Wadudu hawa wanabebwa pia katika maji ya uzazi ya mwanamume. Lakini wakaja wakaona wale virus, kila mwanamume mmoja virusi wake hawafanani na virusi wa mwanamume mwingine. Kwa hiyo mwanamume anapomuoa mwanamke wakawa mume na mke, mume humpandikiza mkewe vitu vinne. Anampandikiza protini, anampandikiza asidi, anampandikiza kromosomu, zile mbegu za kutunga mimba, na anampandikiza na wale virus. Kwa kuwa kila virus wa mwanamume mmoja hawafanani na virus wa mwanamume mwingine. Kwa hiyo kila wakijamiiana mume na mke, mume humpandikiza mkewe virus wa aina moja, walipotoka ni mahali pamoja, na wale virus wote ni ndugu moja. Yule mwanamke akitoka nje akienda akizini, kwa kuwa kila mwanamume virusi wake hawafanani na virusi wa mwanamume mwingine, virusi wa mwanamume yule wa nje wa zinaa wakiingia mule ndani, wale virusi wenyeji wanajiuliza, hawa wametoka wapi? Mbona hawa hawafanani na sisi? Mbona hawa sio ndugu zetu? Hawa mbona tulipotoka sisi sipo walipotoka wao? Hapa ndipo mahali ambapo Qur'ani imesema ya kwamba zinaa ni uchafu. Sasa uchafu wa zinaa ndio huu, wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Wale vairasi wageni wenyeji watawapiga wale vairasi wageni. Wale vairasi wageni wakiona wengine wanakufa, waliokuwa hai watatafuta mule ndani sehemu ya ngozi iliyokuwa laini, watatoboa toboa, watazama, watajificha.
Innahu kana fahishatan, hakika zinaa ni uchafu. Ndio huo sasa uchafu wa zinaa. Wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu. Wale vairasi wageni waliokufa na waliokuwa hai watakuwa hawataki tena kukaa mule ndani, wanataka kutoka. Watatoka kwa njia gani? Watatoka kwa njia ile ile walioingilia. Mke akirudi nyumbani kwa mumewe, wakikutana kimwili, vairasi wote aliyowapandikiza mwanamume wa nje kwa njia ya zinaa watamuingia mume, watapita katika urinary tract, ile sehemu iliyopita haja ndogo, watakuja upande wa mume, watakwenda kujipandikiza huko. Wakija upande wa mume, vairasi wa mume na wale vairasi wa wale wa mume wa zinaa hawafanani. Mume na yeye amepata tatizo, mume na yeye nje ana mwanamke anatembea naye, akawa pengine mwanamke huyo ana wanaume wawili, watatu, wanne. Mume huyu akimwingia mwanamke huyo atawazoa vairasi wote wa wanaume wenzake. Akirudi nyumbani akikutana kimwili na mkewe, atampandikiza mkewe vairasi wake na vairasi wa wanaume wenzake. Tayari tatizo la kiafya limepatikana. Wakafanya tafiti, kwa nini Uislamu umemruhusu yule mume peke yake aoe wake wawili, watatu, wanne au mmoja? Na hesabu imeanzia mbili. Kwa nini? Mwanamume mmoja aliyekuwa dume kabisa, mke mmoja hamtoshi. Tafiti za kisayansi zimefanywa hizo. Mwanamume dume kabisa, wanawake kuanzia wawili, ile moja imekwenda kuwekwa mwisho. Na hata kama yule mwanamke atajitahidi achukue nafasi ya mwanamke mwenzake wa pili ili abakie yeye peke yake, itafika mahali atashindwa. Itakuja kuonekana ya kwamba hapa kuna upungufu, kuna upungufu, ndio atashindwa katika utekelezaji. Na ndiyo maana wanaume wengi wenye mke mmoja nje huko lazima awepo mwanamke mmoja kimada. Kwa nini Uislamu umemruhusu mwanamume awe wake wawili, watatu, wanne au mmoja? Wakafanya tafiti, wakaja wakaona mwanamume yeye anapandikiza, mwanamke anapandikizwa. Mume akiwa na wake wawili, watatu, wanne au mmoja, mpandaji wa virus kwa wanawake wote hao wanakuwa ni virus wa aina moja, walipotoka ni mahali pamoja, na wote wanakuwa ni ndugu moja, hakuna magonjwa hapo. Labda yeye mwenyewe mume atoke nje au mwanamke mmoja atoke nje. Mwanamke anapandikizwa, mwanamume anapandikiza. Kwa hiyo virusi atakaowapanda mume katika mashamba yote yale mawili au matatu au manne au moja, zitakuwa ni mbegu za aina moja, zilipotoka ni mahali pamoja, na mbegu zote zinakuwa ni ndugu moja, hakuna magonjwa hapo. Lakini wanawake wanadai 50 kwa 50, Uyahudi huo, wanapandikizwa. Basi na sisi pia tuolewe na wanaume wawili, watatu, wanne. Je, mutakubali nyinyi? Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ukiolewa na wanaume wawili, watatu, wanne, na kila mwanamume ana manii yake, hapa maana yake Na kila manii ya mwanamume mmoja hayafanani na manii ya mwanamume mwingine. Wewe tumbo lako litakuwaje? Nyumba ya magonjwa hiyo. Wakafanya tafiti, kwa nini mwanamke akiachwa au akifiwa na mume, eda anakaa mwanamke peke yake? Mume na mke wakiachana, mwanamume akai eda, eda anakaa mwanamke. Au akifa mke, mwanamume yeye hakai eda. Anayekaa eda ni mwanamke akifa mume. Kwa nini eda iko upande mmoja tu? Wakaja wakaona ni kwa sababu mwanamke anapandikizwa, mwanamume anapandikiza. Katika kipindi cha eda, eda haishii tu kutaka kujua kwamba mwanamke yule ni mjamzito au si mjamzito. Wakati eda inakwenda mbali zaidi. Katika kipindi cha eda, Mwenyezi Mungu anaufuta mfumo mzima wa mume aliyepita, wale vairasi wake anawafuta katika tumbo la yule mwanamke wote, anawadiliti, anawafuta, ili akija mwanamume mwingine baada ya eda aanze upya kupanda mbegu zake katika shamba hili. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, haitakiwi katika mwili wa mwanamume wa mwanamke kuwe na mifumo miwili ya vairasi ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Na wala katika mwili wa mwanamume nako pia hakutakiwi kuwe na mifumo miwili ya vairasi ya wanaume wawili kwa wakati mmoja, ni magonjwa. Ndiyo maana magonjwa yamekuwa mengi leo, tumeharibu hapo kwenye zina. Dawa tunakula za kila aina, hatuponi hapo. Magonjwa hayaishi katika miili yetu, tumepandanisha mifumo ya manii. Ukienda hospitali wakikupima ukimwi, wakiuona au wasiuone, cha pili wanachoona ni hiki. Na ukimkuta daktari anayekupenda atakwambia wewe au mkeo munatoka nje, ile mifumo ile tofauti tofauti wanaiona ndani ya mwili. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, naishiria hapa. Insha Allahu Taala, wakati mwingine kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitawatembelea, na kazi ya dawa lazima ifanyike. Ndugu zetu wa tablighi tuwaunge mkono. Hali ya vijijini sio mzuri, dini iko humu humu mijini tu. Kuna kijiji kimoja nimekwenda huko katika mkoa wa Mtwara, Masasi, ndani huko nilifika. Nimefika nikakuta, niliposhuka stendi nikamwambia bodaboda nipeleke msikitini. Kunileta msikitini nakuta msikiti umefungwa. Sasa nafungua pale, watoto wananikimbilia, wananiambia shekhe, leo sio Ijumaa. Nikaja nikagundua kwamba hapa panaswaliwa Ijumaa tu. Nikachungulia mule ndani nakuta majamvi yote yamekunjwa, yamewekwa juu ya kenchi. Nikaangalia pale nikaona pakavu, makopo pale yapo. Nikaangalia naona utando wa buibui, baadhi ya makopo mengine. Nikaona hapa hakuna hamsa salawati. Imamu yuko wapi? Ambia imamu leo umpati, yupo porini. Yeye ndiye fundi wa kupiga zile ngoma za unyago. Leo wali wanatolewa huko.
Nikapelekwa, nimemkuta mtu kipande cha mwanaume amevaa kaptura, kimechukuliwa kitenge, wanawake wamemfunga kiuno chake, yuko tumbo wazi, anapiga zile ngoma. Kuna mtu akaenda akamnong'oneza, akamwambia yule pale shekhe ametoka kwa mufti Dar es Salaam, amekuja kutembelea hapa. Akaambia mtafutieni mahali haraka sana mkamuweke kwanza. Nikaenda kuwekwa huko nilikokwenda kuwekwa. Siku ya tatu yake ndio naonana naye. Yule mwenyeji ananiambia, unajua shekhe, siku zimepita hapa karibu mbili hujaonana naye, sababu yake unaijua nyingine. Akiwa anapiga zile ngoma lazima anywe pombe, na pale hakuna mtu ambaye walau sura moja tu, Suratul Fatiha anaijua isipokuwa ni yeye. Hali ndio kama hiyo. Nikaitisha mkutano wa hadhara nje, sikufanyia ndani ya msikiti. Waislamu wapo chungu mzima pale, lakini wanatakiwa mashehe wainuke, wawafuate watu, sio watu watufuate sisi, kama hivi tulivyokuja, na tutakwenda kuwa masulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hawataondoshwa watu kwenye uwanja wa Kiyama mpaka kwanza waulizwe maswali manne. Mmoja katika watu atakayeulizwa ni mtu mwenye ilmu, ilmu yake alifanyia nini? Au kukaa tu kwenye mitandao na kushindana na kuradiana, umma unapotea, umma unaangamia. Hawajafikiwa bado wale. Kwa hiyo makundi ya tablighi mutembee, na wanaposema kwamba hakuna dalili, Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Taifa alikwenda kufanya nini hapo akapigwa mawe? Alitoka akaenda kuwalingania watu, na sisi lazima tutoke. Mimi nawaheshimu sana hawa watu wa tablighi, kijiji baada ya kijiji, tena mguu kwa mguu wanatembea. Wewe uliokuwepo hapo nyumbani kwako, jirani yako aswali, hata siku moja hujamwambia aswali. Anatoka mtu mahali kwingine akaja akamtembelea huyo ndugu yako na akamuita msikitini na akaja, na pengine ikawa ndio hidaya ya kudumu kabisa msikitini. Wewe jirani yako umeshindwa kumwambia. Mwenyezi Mungu akupeni nguvu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Allahumma inna nas'aluka fi hadha yawmina awwaluhu wa wasituhu wa akhiruhu kathiran barakati wa najjina min kulli sharri wal balaa wal fitna wal hasad wal marad wal ma'asi ya rabbal alamin. Allahumma arhamna wa anta khairur rahimin. Allahumma anzurna wa anta khairun nadhirin. Allahumma ansurna wa anta khairun nasirin. Allahumma inna nas'aluka al-husnul khatima ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma thabbit qulubana wa thabbit imanana warfa' darajatana wa taqabbal salatana waghfir akhayatana wa adkhilna al-jannata ma'al mudakhilina. Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati min mashariki al-ardi ila magharibiha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.